Nataka niongee kuhusu kifungo tukiwa tunabebwa na neno la Mungu, msingi wa topic hii kwenye kitabu cha Mathayo 21. Tuamini Mungu. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu tunapoingia katika dakika falme chache kwa ajili ya kujifundisha neno lako. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua nafasi uweze kutufundisha neno lako tuelewe zaidi. Utufungue kwa utukufu wa jina lako kwa hili neno. Najikabidhi kwako mikononi, nitumie kama chombo kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kusema kwamba kwenye kanisa la kufanya ukombozi kama hili tunafanya deliverance, mambo yanafanyika ya maajabu ajabu, miujiza inafanyika ambayo unaona na macho yako hivi. Huwa ibilisi hana raha na hilo kanisa, na huwa hana raha na mchungaji tena. Hapo ndio huwa wanamchukia na kumwekelea kila aina ya mitego aweze kumnasa. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa hawana raha mpaka na viongozi wa kanisa, watendakazi wa kanisa, na hata washirika wao hawana raha na wao. Na hapo ndipo nasema kwamba ni vizuri kanisa liwe na maombi, na ni vizuri kila mmoja awe vizuri katika roho. Nimekuwa nikiona mambo mengi sana tangia nianze deliverance hapa katika roho, ambayo siwezi kukwambia wewe, kwa sababu nikikwambia wewe ni mshirika, mengine utashinda kuyabeba. Asifiwe Yesu. Lakini nimekuwa na msemo mmoja, nasema kwamba kama si Bwana kuwa juu yangu, mimi ningeangamizwa mapema sana. Asifiwe Yesu. Kama si Mungu kuniita sehemu ya huko, kama si Mungu kuweka roho yake ndani yangu, hakika wangekuwa washanimaliza. Maana yale mashambulizi nimekuwa nikiyaona katika roho ni makali mno. Hata mama yenu sijawahi mwambia mengine. Huwa naona mambo mengi sana. Zile roho mnaziona zinatoka ambazo zinakuwa zina mizizi mpaka zinasema wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Zinaongea yote, lakini mwisho wa siku zinatoka. Huwa haziendi hivi hivi. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu amenificha. Bwana Yesu asifiwe. Nasema namshukuru Mungu sababu amenificha, maana ingekuwa si Bwana hakika wangetupia ugonjwa. Lakini kumbe Bwana akikuita au utapigana vita. Nimekuwa nikiona na kusikia vile ambavyo nyinyi mnaona mambo katika roho, mnaona mambo kama vile jana usiku nikiwa nyumbani, vile vita na lile jeshi la mapepo lilitumwa likuja mahali hapa. Nilipofika hapa linauliza, wanatumana wawili waje waangalie kama pastor yuko. Wakapata pastor hayuko. Lakini waliokuwa hapa wakawaona katika roho. Akaona sasa vile pastor hayuko, yule mwenye ako pale ni yule ambaye anajifanya anatuona, wacha tumfuate. Hilo jeshi lote ujue uliyaona wewe yashakwepeshwa kwangu na bado anawinda. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo uone unashuhudia kitu Bwana amekitenda, kuna vita zimepigwa katika ulimwengu wa roho ya maisha yako. Na zile vita zimepigwa ni kwa sababu kuna maombi imefanyika, ndio vita zikapigwa, anga yako ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu anakwambia kwamba ukiviona vimeundwa, ukiviona vinaolea, jua vimeundwa. Ndio hivyo, ukiona unashuhudia ujue kuna vita vimetandikwa katika rohoni, ndio maana unaona ushuhuda katika maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuna gharama, kuna mtu amelipia gharama, mtumishi wa Mungu amefunga na kuomba kwa ajili ya kuinua anga ya maisha yako juu. Sasa jeshi la mbinguni linashuka, linapiga yale majeshi, wachawi wa kwenu wamekutesa, wakikuachilia uelekeza macho kwa yule mchungaji akisema, siku tukimpata huyu mtu, siku tukimpata huyu mtu tutamaliza. Sasa swali langu ni je, tumetoa pepo ngapi hapa?
Umejua ule uzito wa vita napambana nazo. Kila pepo imetoka hapa inasema nikimpata huyu. Kuna siku moja niliwahi tokewa na mtu anakaa kama Mwarabu, ana nani ya redi hapo. Akanambia, wewe takuja uzima utawahi omba tena wewe kwa ndoto. Nikamwambia kabla wewe uje unizime nitakuzima wewe ile kwa ndoto. Akaondoka akasema akaenda zake. Lakini nimeona mengi, nikikuelezea mengine utaanza kushtuka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi ona hii dunia nzima, kila nchi ya hii dunia. Nimewahi ona majeshi ya kila nchi hii dunia. Niliona ndoto niko kwa safari naenda. Nilipokuwa naenda nafika njiani, na nilikuwa naenda na wepesi mzuri sana. Hata sikuwa nachoka. Nilikuwa naenda tu vizuri na wepesi. Ni safari ndefu lakini kawa naenda na wepesi. Sisikii kiu, sisikii njaa, naenda tu vizuri. Lakini huko mbele kulitokea majeshi wa kila nchi hii duniani. Wakasimama wakaniblock njia nisipite hapo. Na wameshika silaha hivi. Mimi sikuwa na silaha hata chochote, nilikuwa naenda. Hii ndoto niliona sijawahi sahau mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakaniambia tutaona kama utapita hapa. Hapa upiti hapa. Nikamwambia hebu jaribuni hizo silaha zenu nisikize uzito wake. Wakapiga juu hizo silaha. Ta. Kasikiza ule uzito. Nikamwambia ngojeni nifanye mazoezi alafu nikuje. Nitapita. Nikafanya mazoezi kule kwa ndoto alafu nikaenda. Nilipofika hapo wale wanajeshi walipokunywa silaha wakawa wana silaha. Sasa wakaamua wanashikana mkono hivi, mmoja ameshika mkono mwingine ameshika mkono. Sasa wakuje kwa pamoja hivi ndio wanizuie sasa nisipite. Nilijipata nimerushwa juu yao nikienda huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mipaka hiyo, lakini huwa kuna mambo mengi sana nayaona. Nataka nikuongeleshe kuhusu kifungo. Kifungo. Nimekupa huo shuhuda, nimekupatia haya mama ambayo nayaona katika vita. Na ndio maana nazidi kusema kwamba ukiwa unahitaji utafunguliwa hapa. Ukiwa na ugonjwa utaponywa. Ukiwa una muujiza unatamani utaupata kwenye madhabahu ya Yesu. Sijawahi ona wala kusoma kwenye maandiko kuna mahali Yesu alishindwa kufanya jambo. Sijawahi ona. Bwana Yesu asifiwe. Aliinua mtu, alibariki mtu, alifungua watu, aliponya watu, aliwatendea watu miujiza. Nataka tukaweze kusoma Mathayo 21 mstari wa pili. Mstari wa pili na kuendelea. Enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole naye apenda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyoamuru, wakamletea yule punda na mwana punda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa ni safari ambayo Yesu alikuwa anataka kuingia Yerusalemu. Na alipokuwa anataka kuingia Yerusalemu, alipokaribia aliulilia ule mji. Akasema, laiti mngejua inayopasa amani, lakini imefichika msiyaone. Aliulilia ule mji. Na alipolilia akataka kuingia, lakini akaona, akawa kuna unabii ulitabiriwa kama vile tumesema hapa. Na ikawa ili unabii utimie, ikawa inabidi aingie na punda, maana unabii ulikuwa umetabiriwa kwamba atakuwa anapenda punda na mwanapunda. Alipokuwa ameona ule mji na mahali kwenye alipokuwa, akaona kuna kijiji mbele yake, na akaona katika macho ya rohoni kuna punda na mwanapunda. Huyo punda amefungwa hapo. Punda mwenyewe ndiye amefungwa.
Sasa yule mwanapunda ameachwa huru. Na sasa mwanapunda hawezi enda safari mpaka huyu punda mama afunguliwe ndio naye apate aende. Yesu akaambia wanafunzi wake, enendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, kuna punda amefungwa, mfungueni mniletee. Atakayewauliza mwambieni Bwana ana haja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wakafanya hivyo, wakaenda wakamfungua yule punda, akaweza kuja. Yesu akapanda juu ya punda, wakatandika maleso wakiimba. Na hapa ndipo nilikuja nikatunga wimbo wangu moja ambao nilisema, nina kuabudu mtakatifu ujaye kwa jina la Bwana, uinuliwe upewe sifa na litukuzwe jina lako. Hiyo chorus nilichukua hapo, maana walipotandika maleso punda alipita, wakawa wanaimba wanasema, atukuzwe ajaye kwa jina la Bwana. Yesu akiwa juu ya punda anaenda akitembea na maleso akiingia Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa namulika hapa kwenye punda. Punda alikuwa amefungwa kwenda na Yesu katika Yerusalemu, maana mambo yote ambayo alikuwa ameandikwa Yesu kutendeka yalikuwa ni yakatendeke mji wa Yerusalemu. Asifiwe Yesu. Yote ambayo ilikuwa imeandikwa ilikuwa niende katimie Yerusalemu. Na ilibidi Yesu abebe, avae, apande punda, aingie Yerusalemu ili akatimie yale ambayo yaliweza kutabiriwa yote. Kusulubishwa, kutendewa dhihaka ilikuwa inaenda kutendeka huko kwenye huo mji. Na tunaona ya kwamba yule punda ilibidi afunguliwe. Sasa ninapoongea kuhusu kifungo, nafikiri umeanza kunipata ya kwamba huyu punda ambaye alikuwa anambebe Yesu ili waende Yerusalemu ili katimie ile ambayo iliandikwa, alikuwa amefungwa. Ikabidi Yesu aseme mfungueni. Ninapoongea kifungo, kifungo ni nini? Kifungo unaweza ukaitafsiria na mambo mengi sana, maana ni kitu ambacho hakimweki mtu huru. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho hakimweki mtu huru. Sisi tunajua kifungo ni kufungwa gerezani, lakini vile vile tukitafsiri na kumulika maisha ya mtu aliye gerezani, hayuko huru kawaida. Maana hakuna kusema naenda mtaani hapo, si ndio? Hapo kwenda mtaani ni kupewa slasha, kwenda kufyeka tena nyuma polisi amesimama na bunduki. Sasa huyu mtu hayuko huru. Ninapoongea kifungo, ninaongea nikimaanisha hata magonjwa ni kifungo bado, maana haikupatii uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoongea kuhusu kifungo, unaona hata laana yenyewe ni kifungo bado, laana, maana inakufunga. Wakati wa Joshua kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16:34, alafu kitabu cha Joshua mlango wa 6 mstari wa 26 mpaka wa 27, alafu Wafalme wa Pili 2:19 mpaka 22. Nataka tuanze kwenye hiyo Joshua, nikusimulie Joshua 6:26 mpaka 27. Alafu tukuje kwa hiyo Wafalme wa Pili 16, Wafalme wa Kwanza kweli 16:34. Alafu na Wafalme wa Pili 2:19 mpaka 22. Hii yote ni maneno mamoja ambayo yalikuwa yanaleta suluhisho ya kitu kinaitwa kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwenye Joshua 6 20, Joshua 6:26, 17 na 27 kweli, tunaona kwamba Yoshua alipigania mji wa Yeriko. Alipopigania mpaka ule mji ukapata ukombozi ukapona, alitamka maneno akasema, na alaaniwe atakayekuja kujenga huu mji. Atajenga msingi wa kufiliwa na mtoto wake mkubwa wa kiume na ule mdogo wa kiume wa mwisho atakufa. Wakati ile historia ya Yeriko ambayo tunajua kwamba Yeriko ulikuwa umezungukwa, Yoshua alizunguka Yeriko na vinanda, wakaupiga ukaanguka. Wakati ule mji ulipokombolewa, Yoshua aliulaani huo mji akasema, alaaniwe atakayekuja jenga kwenye huo mji, atafiliwa na mtoto wake wa kwanza wa kiume na wa mwisho wa kiume atakufa. Tukija kwenye Wafalme wa Kwanza 16:34, Kuna mtu anaitwa Hieli. Hieli aliinuka akaja akajenga juu ya huo mji. Alipokuja kujenga juu ya ule mji, akawa na watoto wake. Akafa yule mtoto wa kwanza na yule wa mwisho wa kiume akafa. Ilipofika kwenye Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 19 mpaka 22, ule mji ukageuka maji ni machungu, mimea inazaa mapoza, mitini inapukutika matunda, watu wanakufa kabla wakati wao, na maji ni machungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote tunaona msingi, chanzo chake halisi ambacho kilianzia mpaka ikafikia mahali kwa maji ni machungu ni kwenye Joshua 6:26 mpaka 27. Ni laana ambayo Joshua alisema. Ndio maana nimesema laana ni kifungo bado. Joshua alisema alaaniwa atakayekuja kujenga hapo. Na tunaona kwamba ile laana ilichipuka ikaenda ikawa kifungo mpaka mji mzima, ikawa sasa hakuna hapo hata maji ni machungu yote. Ndipo tukija kwenye Wafalme wa Pili 2:19 mpaka 22, watu wa mjini wakasema tumechoka kwenye hii hali, tumwendee nabii wa Mungu. Wakamwendea nabii wa Mungu akamwambia, mahali hapa tunapokaa ni pazuri kama Bwana aonavyo, lakini maji ni machungu. Elisha akamwambia leteni chumvi kwenye chombo kipya. Akaletewa, akaenda kwenye chemchemi ya maji akatupa. Akasema kuanzia leo usipatikane maji kwa machungu tena. Bwana ameuponya huu mji. Na maandiko yanasema mji ulipona kutoka siku hiyo. Lakini naleta point ya kwamba laana bado ni kifungo. Na mpaka leo watu wanasumbuliwa na vifungo vya laana. Aidha ni mtu alifanya kutamkiwa maneno na mtu akaambiwa nitakuona wewe. Lakini katika madhamirio ya kwamba si mazuri kwako. Na toka hiyo siku mtu akwambia nitakuona, maisha yako yakabadilika. Kwa sababu yale maneno yalikuwa yana kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine hata mlitamkiwa na ndugu yako mkubwa. Wengine mlitamkiwa hata na mama yako ulipomkwaza, akakutamkia maneno. Tunaona laana bado ni kifungo. Yale maneno yanafanya kazi. Hasa kama yule mtu ulikuwa umemkosea kweli, akikutamkia neno linakushika. Lakini ikiwa haukuwa umemkosea, ni hisia zake tu, hata akatamka 20 haishiki. Bwana Yesu asifiwe. Kutopata kazi ni kifungo bado. Kwa sababu ile kizungu wanaita jobless altar. Madhabahu ya kutopata kazi ni kifungo bado. Kutopata mtoto utasa ni kifungo bado. Kutoinuka kimaisha ni kifungo. Kuna maandiko yanasema vizuri hapa kwenye Zekaria 1:19. Yanaongea kuhusu lipembe ambalo lilikuwa limeinuka, ambalo limezuia hakuna mtu kuinuka wala mtu mwingine kuendelea. Limewazuia wote Yerusalemu na Yuda. Nikisimulia hapo na kuja direct kwamba kuna vifungo mpaka vya familia. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea hayo utajijua kwa nini Bwana alikuokoa. Maana sisi tu wanapunda tumebeba Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Najihesabu kama punda nimebeba Yesu ili niingie Yerusalemu, ili yakatimie yale ambayo yalinenwa yote juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa kwamba kuna lipembe lilikuwa limeinuliwa, hakuna mtu kuinuka. Hapa ndipo unaona kuna familia mpaka leo zimetupiwa vifungo vya kifamilia. Mpendwa, kuna kifungo cha wewe kutupiwa wewe mwenyewe direct, na kuna kifungo cha mtu kwenda tupa kuwafunga familia nzima. Haya mambo unaelewa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi na wazazi wanakosana. Yule mzazi mmoja anaenda anasema nitafunga watoto wake hawatasoma. Unaona anang'ang'ana, kumbe kifungo kilifungwa kwa watoto wako na wewe mwenyewe, wasisome wote. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mzazi alikuwa na kazi kubwa, baba alikuwa na kazi kubwa, mama alikuwa na kazi kubwa, lakini watoto wanabaki wakiwa kazi ni zile barua za mitaani mitaani. Kwa sababu gani? Wako chini ya kifungo. Pale mahali alipita mzazi, kwa nini mtoto asipite? Anastahili apite, maana Yesu alisema yamtosha mwanafunzi kuwa kama mkufunzi wake. Kwa hivyo kama mzazi amepita kuwa sabuchifu, inastahili mtoto pia naye apite awe sabuchifu. Kwa nini leo kuna mama na baba ni masabuchifu, lakini watoto wako mtaani wanavuta bangi na kupiga mkoka na wizi, fyeka watu vipanga? Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu gani? Wako chini ya vifungo. Amefungwa hapo. Baba alikuwa jeshi, watoto wanakuwa barua kwa Wahindi. Ameajiriwa kwa Muhindi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikupatia ushuhuda wangu, si ndio? Babangu ni fundi wa mechanical. Nilipoomba ile nyota ya mechanical itue juu yangu kwa siku 26 nikifunga na kuomba. Siku ya 9 nilitokewa na Muhindi kwa ndoto, akaniambia, shika hii spana. Vua hiyo nguo uko nayo ukafungue ile extruder pale, mashine hiyo extruder. Kule kwa ndoto nikavua hiyo shati ya red, nilikuwa nimevaa shati ya red ya team leader. Nikavua nikavaa nguo nyingine, hata sikuelewa. Lakini nilielewa, nilipewa spana nikaenda nikafungua hiyo mashine. Nilipoamka nilimwambia Bwana nakushukuru kwa sababu umenipatia ufundi. Maana spana haifungui mbao, inafungua bolt. Asifiwe Yesu. Nikamwambia Bwana ni asante. Ilipomaliza wiki haikuisha. Kuna mambo ilifanyika ikafanyika ikafanyika mpaka nikaingia kwenye ufundi. Maana hiyo mashine hiyo ilileta shida, hiyo niliamua nikafungua kwa ndoto. Hiyo ndio yenye ilileta shida. Mainjinia wakatengeneza ikawashinda. Nikaingia jioni, nikaambiwa haya bado wewe na wewe kang'ang'ane. Mainjinia wameshindikana kwa mashine. Nikamwambia itaenda hiyo mashine. Wakaniambia wacha uchawi wako wewe. Nikamwambia ngoja. Roho ya Mungu ikanipa ujasiri ili yote atimie. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nasema inamtosha mwanafunzi aweze kupata kile ambacho hana, lakini kwa nini hapati? Vifungo. Vifungo. Mama hakuwa na ndoa, mtoto pia naye kuja kuwa na ndoa inakuwa ni shida. Maana kilichotawala kwa wazazi ndio kinakuja kwa watoto. Mwanadamu hula na kushiba, aliye Mkristo kiroho anashiba kwa kile kinachotoka madhabahuni. Ikiwa madhabahu na mazingaombwe, watoto watakula mazingaombwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa madhabahu ina miungu ya giza, washirika wataunganishwa na miungu ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Tena miujiza inashuhudiwa na uioni na macho. Kiuliza wewe mtu wako wapi na alienda safari. Bwana Yesu asifiwe. Leo kile kinatesa watu ni vifungo. Kile kinaumiza mtu ni kifungo. Lakini Yesu alisemaje? Nendeni mkamfungue. Atakayewauliza mwambie Bwana ana haja na yeye. Mpendwa, umeokolewa na Yesu kwa sababu Bwana alikuwa na haja na wewe uingie Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Amekuokoa ili akutoe kwenye vifungo. Maana kule kutoenenda mbali ni kwamba kuna kamba ambayo imefungwa. Sasa ikiwa imefungwa hapo na urefu wake ni kwenye hii nguzo hapo, wewe huwezi pita hiyo nguzo kwa sababu kamba itakuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Mnanipata hapo? Kuna vifungo mpaka za biashara. Biashara ulianza bado ni kioski, hiyo hiyo ni kioski, haipandi, maana kuna kifungo. Lakini hii kamba ikikatwa hapa, si utapita hapa? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kamba na ikatwe leo. Kamba na ikatwe leo. Yaani kwa familia hakuna mwenye ameenda second hata mmoja, hakuna. Wote wanaacha hapa. Mungu akate vile vifungo watu waende second. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anaenda vizuri term 1, term 2 anapasi vizuri, term 3 ndio ili afaulu ile term, aende klasi nyingine. Anafeli ile term 3, anaanguka. Kuna nini? Kuna vifungo. Hapa ndipo huwa nachukia wachawi, sikuficha hata kama nasikia sauti. Huwa siwapendi kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mchawi akichua huyo anaenda klasi 4 mwaka ujao. Ikifika ile time ya mwisho anamrushia bumbwaza. Mtoto anaona notes haoni kitu. Anajaza tu kwa vile zile za class 8 kuna ile A B C D. Unaangalia mtoto anaweka tu yeye na gesi tu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni pepo limemketia akili yake, anafumbaza akili haijui kitu. Na alikuwa vizuri huko. Maana amemweka kwenye kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Sikufichi, kuna mtu ambaye aliwahi olewa akazaa watoto wawili akaachwa na bwanake. Kamuuliza mamako aliendaje? Mamake naye kumbe alipoolewa alizaa watoto wawili akafukuzwa kwa bwanake. Sasa unaona kile kifungo mahali kipo. Kwa namba 2 akatolewa mama mzazi. Watoto wakawa wakubwa, akaja akaolewa akazaa watoto wawili, namba 2 akafukuzwa. Unaona vile vifungo? Bwana Yesu asifiwe. Na hivi vifungo viko. Mwanapunda amefananishwa na mimi na wewe. Bwana alikuokoa kwa sababu alikuwa na haja na wewe. Asingekuwa na haja na wewe asingekuokoa. Alituma mtu akaweka maspika akahubiri.
Akafunga, wakatoa fedha wakisema kwamba Bwana anaweza. Sauti ikakuingia masikioni mwako ukasema wacha niende nikaokoke. Ilikuwa ni Bwana ana haja na wewe. Zile njia zilizosababisha uokoke hata kama ni za magonjwa, Bwana alikuwa amesababisha, maana alikuwa na haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anataka akufungue kwenye vifungo. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba yeyote aliyeokoka aliokoka kwa mpango wa Mungu. Asifiwe Yesu. Aliokoka kwa mpango wa Mungu. Na kwa sababu aliokoka kwa mpango wa Mungu, ni sharti kila kilichopangwa na Mungu juu ya maisha yako kitimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Yote yalikuwa yanaenda kutimizwa wapi? Yerusalemu. Lakini Yesu akabidi apande juu ya punda aingie Yerusalemu. Mpendwa, huwa anasema kama punda alibeba Yesu, kwa nini mimi nisibebe Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusibebe Yesu? Kuna mahali Yesu anataka aingie na wewe. Mwambie jirani yako hivyo hapo, nihubirie jirani yako. Mwambie kuna mahali Yesu anataka aingie na wewe. Unajua tumekuwa tukijidharau, lakini mpendwa, kila mwanadamu ana mpango mzuri wa Mungu. Usiwahi dharau mtu. Kila mtu ana mpango mzuri wa Mungu. Unavyomuona mtu leo sivyo utakavyomuona kesho. Ulivyokuwa mwaka jana sivyo ulivyo saa hii. Si ni kweli? Ishara ya kukuonyesha kwamba kuna mahali unaenda, na yule anayekupeleka ni Yesu, yule aliyekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Unaunganishwa na madhabahu kwa makusudi upelekwe mahali ambapo Bwana amependa uende hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wathesalonike wa pili. Vifungo. Vifungo mwacha mtu asiwe huru katika maisha yake. Wathesalonike wa pili mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi, na kuwalipa ninyi mateso, kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi, wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uwezo wake katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasimtii injili ya Bwana wetu Yesu. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi. Hapa ndipo ninasema kwamba wale wanaopinga hii maombi ya kusema back to sender, mmesikia maandiko? Ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao nyinyi. Ni haki. Huenda ikawa vile vifungo kwa maisha yako ni watu walikusudia, na katika asilimia kubwa ya mateso anayopata nayo mtu maishani mwake ni watu walikusudia kufanya hivyo. Lakini maandiko yanasema ni haki mbele za Mungu Bwana kulipizie kisasi kwa wale ambao wanakutesa katika maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni haki pia na wao wabebe ule uchungu ambao wewe unaupitia. Maana kuna mama mpaka leo ana uchungu, amezaa watoto, ametamani hata mtoto mmoja awe msaada kwake. Wote akiwaangalia ni empty, bure wote. Anasikia uchungu ndani ya roho, nimezaa mtoto nije nisaidike. Wote kuna hata mwenye anasaidia hata mmoja, maana wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Si wapo mpaka leo. Mama ana machozi ya uchungu ya damu ndani yake kwa sababu amezaa watoto akitarajia kwamba angalau atakuja kufanya kazi wamsaidie, lakini amefungwa wote. Hata wengine hawatafuti kazi, wametulia tu. Analala we mpaka saa 4 afanye kuamsha, we amka. Mama miaka imeenda hajawahi ona matunda ya watoto wake. Bwana akufungulie hao watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akufungulie hao watoto wako. Maana umelia mpaka unashindwa ni nini, kumbe kuna mchawi alichukua roho za watoto wako akapeana kwa watoto wake. Yeye ana raha tu. Nashukuru Mungu, yule mwanangu wa kiroho ameshuhudia akasema kuna wale ambao walimwibia nyota wao walifutwa kazi, na niliomba hapa wafutwe kazi.
Maana ameajiriwa kazi ya banki na muda daktari akitumia nyota ya hawa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wamebaki ni kuhangaika tu na kuteseka. Sikufichi, Bwana alinipa hiyo neema. Watafutwa kazi wakiwa kuna nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Nitarusha mikosi kazini, watarudishwa. Mwaka ujao yale umeyatamani inaenda kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto amefika umri, amemaliza kusoma, umesomesha mpaka second, umempelekea college, amefanya, bado ile kazini amefungwa, hataki kwenda kazini, ametulia. Roho wa Mungu akuguse huyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana mchawi amemfunga asitafute kazi. Wewe chunguza wale watu ambao wamesoma, wale watoto ambao wamesoma very bright. Wengi hata wengine walishikishwa kwa wazimu. Si kweli wako? Kuna mtu amesomesha mtoto wake university akamaliza, bado aende kazini, akashikwa na mwenda wazimu. Huu ni uchungu mzazi wanasikia. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa kwa nini chuki yangu nimeweka kwa mchawi. Utanielewa tu. Mtu amefungua biashara vizuri, anaendelea, hata ndio yaanza. Mchawi anakuja hapo anaangalia, anaenda, wateja hawaji hapo. Kama ni loan umekopa loan unatamani ulipe, unapelekwa mbio, tomato haziendi zinaoza. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vifungo hizo Mungu asifungue hizo. Nafanya kazi miaka yote hakuna promotion. Yesu anaenda kusikia hicho kilio. Yesu anaenda kusikia hicho kilio. Kinaenda kujibiwa na promotion itakuja. Kwa nini Bwana alikuokoa? Alikuokoa na sababu. Lakini maandiko yanasema ni haki mbele za Mungu alipizwe pia na wao. Bwana Yesu alisema kipimo kile unachopimia nacho mtu na wewe kitashindiliwa na kusukwasukwa uvikwe. Hiyo ni sawa sawa na back to sender. Asifiwe Yesu. Yule ameshikilia bwanako na mdawa, ameenda kwa mganga, akachukua bwanako, akamchukua, sasa hata ukimwambia lolote hasikii. Hiyo hiyo, ngoja tu. Ngoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Itatupa matope kwa sura hiyo mtu hata waonekana mzuri huyo. Bwana Yesu asifiwe. Tampiga na majipu fure hapa tuone kama jamaa atamuona vizuri. Jipu aliponi limemea kama ile anaitwaje ile rhino. Asifiwe Yesu. Kuna watu watapewa sura za rhino. Tuone kama yule bwana ataona anampenda hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tamea lipembe hapo. Tuone kama kutakuwa na switi hapo na baby. Maana kuna watu wako hivyo. Kuna mmoja alinipatia ushuhuda. Amefungwa kwenye kifungo mpaka anakuelezea unasikia kulia. Nyota yake ni ya kupata wazungu. Mpaka amewahi kuzaa na mzungu. Lakini rafiki yake akaja akamwambia, hebu nipatie hii wiki ama ni wivi. Wiki nipatie niende mazishini. Akapewa, akaenda nayo kwa mganga. Akaenda akaitengeneza vizuri, akaba akija akivaa ile wiki tu. Ile mzungu akosana ampate hiyo. Na ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Aliporegeshewa wiki yake kuivaa tu, haya mzungu akaanza hata hana habari tena. Hivyo. Unaona vile watu hufunga watu mpaka kwa ndoa. Anafunga bwana yako ama bibi yako hata umuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Hata umuelewi. Unapanga mipango mpaka imekaribia kufaulu, ghafla unaona imeenda hata uelewi. Kumbe uliwekewa kifungo cha kwamba usifikie huko. Upande kabisa, ulimie kabisa, lakini mavuno usipate. Bwana akuje kwenye mavuno kuanzia maisha hizi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kupanda ni shida. Kuna siku niliombea mtumishi mmoja, niliomba na uchungu sana. Maana ni wakati nilipoanza kuomba nilifunuliwa kitu, nikasikia roho yangu inaugua. Niliomba kwa sababu alikuwa ako hali mbaya zaidi. Lakini nilipoomba roho wa Mungu akaanza kuninong'onezea mambo. Akanionyesha ndoto ya kwamba alinipatia microphone akaniambia nenda ukampatie yule mchungaji. Na mchungaji ambaye nilikuwa napewa nikampatia microphone ni huyo mchungaji mwenye alikuwa ako hali mbaya. Nilipokuwa nimechukua ile microphone na kumpatia yule, ukatokea mwingine katikati ghafla ananiambia leta microphone. Nikamwambia sikuambiwa nikupatie wewe, nimeambiwa nikampatie yule kule. Akaniambia nipe, tukang'ang'ana pale, nikamzidi nguvu, kamvuta hivi, kapokonya microphone. Nikaenda kumpatia mwenyewe. Hapo hapo ndio Roho akaniambia kwamba haya magonjwa ambayo wako nayo ni kwamba hao watu wamemfanyia vile ili ya kwamba kifa tu wale watu waje wachukue hiyo kanisa wao, mapasta wao. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamka, nilipoamka ndo nilivaa roho ya mzigo zaidi. Nikamwambia Bwana, naomba Vile amepanda kwa uchungu kwenye madhabahu mpaka amefikia hapo, mponye avune matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Na yule ambaye ametaka kung'ang'ana achukue madhabahu abaki empty hivyo hivyo alivyo. Kama ameitwa aitwa aende akaanze madhabahu. Sikuficha, alipona yule mtumishi wa Mungu. Alipona mpaka leo ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Alipona. Mara ya mwisho alienda akampatia mkono, ameparalyze hata hawezi. Bafu wote hawili. Akampatia mkono huu. Nikaanza kuomba. Ile roho ya kuparalyze ilimwachilia hapo kwa hapo, pa mwili ukapokea uzima wote. Akawa vizuri mpaka leo. Yule alinyemelea madhabahu mpaka leo ana madhabahu, anakimbilia madhabahu huku na huku na huku. Maana kuna watu hutupa vifungo. Anajua huyu mama ama jamaa ama pasta ama huyu mzee ama yule kijana amejitahidi mpaka amefika mahali pale pako vizuri. Sasa anakuja anakuwekea vifungo hapo, hauta enjoy maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee mmoja alifiliwa na kijana wake. Hiyo kifo kilimtia uchungu. Alisomesha kijana wake mpaka university akamaliza, akafight vizuri mpaka mwisho akamuingiza kwenye walimu wa serikali wa secondary. Ameajiriwa vizuri, akapostiwa aende akaanze kazi ya walimu mahali. Alipoenda kuanza akaendelea na kazi mpaka tarehe 26. Bado siku kidogo alipwe, alikufa yule kijana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, sikufichi na kuambia kweli. Mzazi wako ni mzazi wako akiwa ako vizuri vile alivyo, lakini akiwa na roho ya kiuchawi, sikufichi si mzazi wako huyo. Wewe ndio unajua ni babako ama ni mamako, lakini yeye anakuona kama nyama ambayo anaweza karanga kala tu. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize kwa nini wao wanaroga watoto wao. Wewe jiulize. Si mshasikia wachawi wakaroga watoto wao? Kwa nini anaroga? Si hana ile roho tena ya uzazi, amebadilika, amekuwa simba. Si ushaona simba kila simba mwenzake? Yeye hana chochote, afikiri nani, akimchezea, akipigana, akimweza vizuri anamuua na amfyonze hiyo damu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo mtu akiwa mchawi ako hivyo. Wanafunga kijana watu akafyekwa hata hajaoa. Mpaka wale watu wamekuja pale, wale wazee wa mitaa wamekuja pale, masabuchifu wamekuja pale na makansela wote waliongea maneno pale, wanasema hiki kitendo na kilani. Hakuna mwenye aliongea maneno mazuri, walilani huo mji. Walisema na lani kile kitendo kimefanyika. Yaani kiwango hiki, ikiwa kuna mtu amekusudia kufanya hili jambo, hata kama simjui Mungu, yule mzee watu aliongea, hata kama simjui Mungu, huyo mtu na mlani. Yaani iliwauma wazee wa mitaa na masabuchifu, makansela waliumia. Bwana Yesu asifiwe. Mama watu walifeti, lakini mzee hata hakufeti. Wala nyama kula ametulia macho kwa bui. Asifiwe Yesu. Maana anajua kile ambacho kimefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mzazi hata mchungaji akiingia kwenye miungu usifikirie na kuchukulia kama vile mtoto wa kiroho. Kwa nini mshasikia wachungaji wengine wamepokonya watu nyota? Akikupokonya nyota sasa amekuweza. Akija kwako, mwanangu wa kiroho, Bwana akubariki. Anajifanya kuombea lakini amechukua nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Najua anapigwa vita hata mimi kwa sababu injili nahubiri, lakini injili ya ukweli inaweka mtu huru. Asifiwe Yesu. Ikiwa Bwana aliachilia kipawa cha uponyaji, uponywe maisha yako, uponywe nyota yako, uponywe ndoa na uende mahali kwenye Bwana alikusudia kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba na hii ndiyo saumu niliyoichagua kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, na walionewa kupewa habari njema, na kutangaziwa mwaka uliokubaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu hizi siku 19 Bwana afungue maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Afungue maisha yako, akufinike na upepo ambao ukianza Januari utaanza mtu mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vifungo zimefunga maisha yako kuanzia leo. Kuwa serious na maisha yako na ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa serious na maisha yako na ndugu zako na watoto wako. Linda mipaka yako kuanzia leo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipolinda waovu watakunyang'anya, na hata wengine tayari mshanyang'anywa hapo. Lakini Yesu alisema, nendeni mkamfungue huyo punda, nina haja na yeye.
Leo nasema na mtu ambaye Bwana ana haja na wewe. Walikufunga kwa huduma usifanye huduma, lakini Yesu anafungua huduma yako kuanzia leo. Zile karama zinafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana walifunga hiyo huduma. Naomba rehema ya Mungu itoshee, ufunguliwe huduma yako. Ikiwa ulikuwa na maombi yakafungwa yaregeshwe. Bwana akujaze na nguvu tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana ana haja na wewe. Ukiwa mama, mzee, kijana, nasema Bwana ana haja na wewe. Aliagiza kanifungulieni huyo mwana punda aje, huyo punda aje. Naomba leo neema ya Mungu ikufinike. Umbebe Yesu tofauti na vile umembeba. Umbebe Yesu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Uingie mahali kwa heshima. Maana punda tumemzoea, hakuna siku punda anatembea juu ya kutandikiwa maleso, hakuna, na wala hawahi. Lakini alipobeba Yesu alitandikiwa maleso. Bwana Yesu asifiwe. Umenipata vizuri? Hatustahili, lakini tukibeba Yesu utastahili tu. Kuanzia leo beba Yesu kiwango tofauti na mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Najua amekudharau, najua amekuita majina mabaya mabaya, lakini beba Yesu tu. Utaingia Yerusalemu na kutoka. Yesu alisema mimi ndimi mlango wa kweli, aingiaye kwa mimi ataingia na kutoka na atafanikiwa katika mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Simama na miguu. Vifungo huwa haviweki mtu huru, lakini Bwana ana haja na sisi, ndio maana alituokoa. Naomba Bwana afungue kifungo cha maisha yako. Kiwa ulifungwa usiweze kuolewa, hizo vifungo naomba Roho wa Mungu azishikishe moto, zikatike kiwango ya kwamba maisha yako iwe huru, na wewe angalau uone neema katika dunia hii. Mwimbaji mmoja akasema, Zambe Papa, nimesikia habari zako, lakini nimetamani nione kwa macho. Alikuwa anatamani angalau aone kwa macho. Kuna mtu ametamani kuona muujiza katika maishani mwake lakini hajaona. Yesu afungue vifungo vya magonjwa. Mwili wako hapo hauna hata uhuru, ni magonjwa tu kwa mwili wako. Bwana akufungue, akufungue vizuri na wewe uwe na amani. Na mikono yako tumwabudu Mungu aliye. Oh, amini Bwana anaweza yote. Oh, Yesu wangu. Amini Bwana anaweza yote.
Bwana anaweza, Bwana anaweza,
Yesu mfalme Amini Bwana anaweza yote.
anaweza. Bwana